Huyu hapa tayari amewasili hapa.
Chibu Dangote, artist of the artist, best of the best.
Karibu, karibu sana Dodoma.
Bana, kikubwa zaidi tunachoweza kusema Chibu Dangote, umepiga brace, yani umeperform kwenye mkutano maalum wa CCM, unakuja tena kuperform kwenye miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi.
Sijajua. Ndio.
Kama msanii, hii inatoa picha gani kwako?
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi kwa sababu najua tuko wengi, lakini kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao tunapata bahati, namshukuru Mwenyezi Mungu. Najua wanachama tuko wengi wa CCM.
Ndio.
Najua wapenda chama tuko wengi na wengine ni wanamuziki pia. So unapopata bahati ya kuomba na wewe kushiriki kwenye kuimba, kusherehekea siku zenu kama hizi za miaka 48 au katika mkutano mkuu ni baraka. So ni furaha na tumekuja hapa leo kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi na kiukweli I'm so excited.
Bana, kama CEO hii miaka 4 muda si mrefu tutakamilisha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais. Kama mwekezaji, kwa sababu naamini Baba Levo bila wewe kumwajiri sasa hivi angekuwa anavua samaki Kigoma. Kama mwekezaji, hii kwako wewe ikoje kupitia hii miaka 4 ya Mheshimiwa Rais ambayo tunaenda kuikamilisha?
Kiukweli mambo mazuri. Nadhani sio mambo ya kuyaongea kwa sababu yanaonekana. Unaona sasa hivi hata lifestyle zimebadilika, mafanikio mengi makubwa. Especially kwenye muziki mimi nitasema tumekuwa miaka yake hii tumekuwa tuna mafanikio makubwa sana. Sisi kama wanamuziki faraja yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba huduma zetu tunapata watu wengi wa kuwekeza kwenye sanaa. Kiangalia siku hizi klabu zinajaa sana, kwa watu wa show wanapata sana. Ndani na nje ya nchi pia tumekuwa tukifanya vizuri kimuziki, kimichezo pia watu wameona. So hayo kwa maendeleo ya upande wangu mimi kama mwanamuziki, na tumetoa nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri ndani na nje ya nchi, lakini kimaendeleo ukiangalia wasanii sasa hivi wengi maendeleo ya kifedha tunasema yanaonekana au vibana. Tuweze kusema kumpea kama wasanii wengine bila ya Kimarekani, lakini tukiongea ukweli wa Mwenyezi Mungu kwa tulipotoka na awamu hii, jamani, kwenye masuala ya wasanii kupata riziki, riziki tunapata sana kwenye kazi zetu. Lakini pia katika mambo tofauti tofauti ya kiuwekezaji. Nizungumzia kama mkurugenzi upande wa chombo cha habari, siku hizi kuna uhuru wa habari na wote tunauona huo. Tunafanya kazi zetu kwa amani zaidi na kuikizungumzia nchi yetu vizuri, kwa maana ya kwamba kuwawakilisha Watanzania, kuwasemea panapokuwa panahitajika kusema na kukemea ambapo panahitajika kukemea kama chombo cha habari, kuwaburudisha. Tunafanya kwa amani yani. Lakini katika pia uwekezaji wa mambo mbalimbali kumekuwa kuna flexibility sana. Wawekezaji wengi wamekuja ambapo watu wanapata fursa kushirikiana nao kwenye masuala ya kiuwekezaji. Binafsi nimeshirikiana na tofauti tofauti wa China, sijui wa Turuki katika mambo mbalimbali ambao mwanzo walikuwa ngumu kuja, sasa hivi wamekuja, kutapata bahati ya kushirikiana nao. Fedha mtaani zipo, usilalamike kama hauna kazi, tafuta kazi ufanye, kwa sababu hela zipo na tunaona kabisa mtaani. Ndio maana mapati watu wanapati kila siku, siku Jumatatu tu Jumatatu watu wana have good time. Singewezekana hizo maklabu kujaa kama watu hawana fedha. Fedha ipo, watu waache uvivu, tufanye kazi.
Kuhusiana na kesho kwenye performance ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, una lipi la kuambia wana Tanzania?
Watu wafuatilie. Na binafsi nimebahatika kuwa miongoni mwa watu ambao nitaburudisha. So niko nyumbani kwenye chama chetu, nimebahatika kuburudisha, so watu wafuatilie.
Simba, na swali kwako. Kesho tunaadhimisha miaka 48 ya CCM na tangia umekifahamu chama hiki, labda tungeweza kufahamu nini ambacho unajivunia kama mwana CCM ama kama mwanachama wa CCM pia.
Niseme tu kadri siku za mzidi kwenda maendeleo ambayo yanakuja. Unajua mimi nimebahatika kwenda nchi tofauti tofauti. Kuna kipindi nilienda nchi kama Cameroon nadhani. Nikasema da, watu wasiposafiri hawajui uzuri au maendeleo ya nchini kwetu sisi. Sio tu Cameroon, nchi nyingi sisi tumezidi kimaendeleo. Nyingi sana. Kiroho safi, sio kiubaya ni, lakini kiukweli na uhaki tumewazidi kimaendeleo. Na ukiwa usafiri hauwezi kulijua hilo. Amani, angalia sasa hivi majirani zetu huko kidogo wanapishana, wanakoruzana, unajua hivyo ilivyo. Kwa sisi hapa tunaga mambo yao, sisi hapa ni amani, watu wanatafuta riziki zao. So kwa tulipotoka mpaka leo maendeleo kiasi kwa naenda yanaongezeka. Nadhani mkitembea mabarabarani mtaona nchi inavyobadilika, hayo ni maendeleo. Kama sisi wawekezaji binafsi tunaweza kuwekeza na kukua kiuchumi kwelikweli. Mimi nimetokea Tandale huko. Hadi hatua nilofika siwezi kusema ni kubwa, lakini tafsiri yake nchi ingekuwa haiendeshwi vizuri nisingefikia hata hatua hii nilofikia. Kwa hiyo ina maana napenda hiyo amani yetu wanaitunza na fursa wanazifungua.
Watu wengi ambao tuna wazee wa fursa, tunakamata fursa, tunakamata kweli, tunaondoka. Okay, mzembe mtaani tunakuacha tu.
Ushirikiano wa wasanii safari hii kwenye Chama cha Mapinduzi umeonekana ni mkubwa sana. Diamond umekuwa ni kipaumbele, umekuwa ni kichwa ambao unaongoza ili gurudumu la wasanii kwenye kushiriki kwenye matukio ya CCM. Safari hii mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Nini ambacho kimewachagiza nyinyi kuweza kufanya haya?
Nikwambie tu ukweli, sio safari, miaka yote. Miaka yote. Unajua wasanii wengi ni CCM. Wasanii wengi. Na pia CCM haitubagui au haidharau kazi tunaoifanya. Ingekuwa wanachukua kama nyinyi wasanii hapa unaomba na protocol, watupokea kama wanachama wao, kama kazi yetu pia wanaithamini na kuivalue. Kwa hiyo na sisi tunafurahi tuko nyumbani kwenye chama chetu, na pia tunatambulika kama wasanii na kupewa heshima kama wasanii. Na ukiacha hivyo, sio tu mwaka, miaka yote imekuwa wanamuziki, kwa sababu ni chama, na hata chama vingine pia, vyama vingine vina wasanii wengine, lakini kwa sababu as you know, hii kijani baba sasa haiwezi kufanya.
Bana, shahidi wa Jamhuri naye anataka kumhoji bosi wake, njoo.
Yes. Swali moja tu, taasisi ya The Gates ya Marekani imemtunuku tuzo Rais Samia Suluhu Hassan kuwa kinara kwenye kupambana kudhibiti vifo vya wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5. Labda una lipi la kusema ukiwa moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakinadi sana kazi zinazofanywa na Rais Samia pamoja na Chama cha Mapinduzi?
Mimi kiukweli ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimpongeze kwa tunzo hiyo, lakini mshukuru kwa sababu gani? Unajua kwa sisi ambao ndo miongoni mwa watu ambao tunamnenea mazuri, tunamsifia, tunamsemea, tunamuimba, akiwa vifanyi vitu maana sisi huku hali yetu inakuwa mbaya, lakini kwa sababu anafanya vitu, sisi hata tukiimba yani inatuwekea wepesi zaidi, kwa sababu na kabisa tunamuimba mtu sio kwa sababu tu tunampamba au viawa. Hapana, anafanya kazi, lazima tumtie moyo, lazima tumpongeze au vipi bwana. Kama wakati wengine vyombo vyetu hivyo hivyo, kama sema kina tofauti kidogo vinamwambia. So ina maana yani tuna uzuri, anafanya mengi na kwa wakati mmoja. Kwa mimi.